Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'du. Yaqulu rasulu sallallahu alayhi wasallam, inna lillahi ta'ala aqwama ikhtassahum bin-ni'ami limanafi'i al-ibadi wa yuqirruha fihim ma badhaluha fa idha mana'uha naza'aha minhum fahawwalaha ila ghairihim. Ujumbe wetu wa leo asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika ya Mwenyezi Mungu mtukufu anao watu, watu hao ikhtassahum, amewahusisha binni'ami, kwa neema zake mbalimbali, lakini lengo limanafi'il ibadi, kwa ajili ya waja wengine wanufaike kunako neema hizi alizowahusisha baadhi ya watu kuliko wengine. Ukipata neema, basi elewa neema hiyo Allah amekuhusisha uipate ili wengine wanufaike. Ukiwa na neema ya mali, basi wengine waja wa Allah wanufaike kwa mali hiyo. Ikiwa neema ya ilmu, wengine wanufaike kwa neema hiyo ya ilmu. Ikiwa neema ya afya, basi wengine wanufaike kupitia afya yako hiyo. Lengo ni hilo, hakuna lengo lingine, kwamba mali yako iwe ni fimbo kwa wengine, unyanyasaji, udhalilishaji kwa ajili ya mali na ilmu, kupenda mijadala isiyokuwa na tija, kuwaponda wanazuoni wengine, ukaitumia neema hivyo hiyo utakavyo. Allah, Mtume anaendelea, wayuqiruha fihi ma badhaluha, Allah anaikiri neema hiyo kwa hao watu pale ambapo tu wanaitumia ipasavyo. Anaikiri na anaipa neema ile baraka na ustawi wa neema hiyo. Fa idha manauha, pale watakapokuwa wameizuia neema hiyo, mali haitolewi kwenye haki ya kutolewa katika maeneo husika, kwamba hayo maeneo watu wayatolee mali ili yale maeneo yastawi, kama upande wa dini, upande wa kuwasaidia nduguzo Waislamu na jamii kwa ujumla. Nazaaha minhum, Mwenyezi Mungu anaivua neema ile miongoni mwa hao walioneemeshwa kwa neema hiyo, Allah anaivua. Fahawalaha ila ghairihim, kisha anaigeuza anakwenda kuwapa wengine. Yani kuna watu leo wamefilisika, ile neema imepelekwa kwa wengine. Walikuwa wana mali, wakavuruga, wakacheza, wakafanya fujo, Allah kahamisha, kawapa wengine. Wamefika leo sifra al-aidi, hawana kitu, la haula lahum wala quwa, hawana hila wala nguvu ya kuweza kuleta mali nyingine, mali imeshawatoka, wamebakia majuto. Fahiya khawiyatun ala urushiha, kama ni majumba yamekuwa magofu. Watu walikuwa wakilala katika makasru, leo wanalala katika vikuh, vijumba vidogo vile vya nyasi ndio wamo humo, lakini walikuwa na neema. Allah kaihamisha kawapa watu wengine. Naomba ndugu zangu mnaosikiliza, tutahadhar, tukipata neema tuitumie pale ambapo tumeelekezwa na Mwenyezi Mungu na Mtume. Tuache ulimbukeni, tuache ushamba, tuwe ni watu wenye kutambua kwamba kila kitu kinatoka kwake Muumba. Akitaka kitadumu na akitaka atakiondoa. Na ili kidumu, fuata maelekezo, fuata maagizo, utanufaika na neema hiyo. Wa shukran, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.